Zidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwenye awamu ya pili ambapo tunaliingilia katika kipindi cha mazungumzo, kipindi cha Tamrini hii leo. Katika mazungumzo yetu tutakuwa tunalipiga msasa swala nzima la ajali barabarani na jinsi tunaweza lizuia ajali barabarani hapa ama taifa hili. Na katika studio zetu tuko naye Bwana Edward Gitonga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha uuzaji wa vidhibiti mwendo ama vidhibiti mwendo kasi wa magari hapa nchini, ambapo tutakuwa tunalizungumzia ama tutazungumza naye atupatie tu taswira kamili kuhusiana na mada hii. Kumbuka mtazamaji, ajali za barabara ama ajali barabarani imekuwa kizungumkuti sana ama janga kubwa sana katika taifa hili ambapo kwa wastani watu 30,000 huwa wanapoteza maisha kila mwaka. Haya tu ni takwimu ambayo tunaipata mtazamaji. Kumbuka mtazamaji, pia wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule Twitter ni @KBCchannel1, kwangu ni @Khaleed Abdullahi. Bwana Edward Gitonga, karibu kwenye studio zetu. Nataka tuliangazie suala hili ama tuliingilie moja kwa moja. Ajali za barabara zimekuwa janga kuu sana hapa nchini kwa muda mrefu na kizungumkuti. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hayo, na je tunaweza fanya ama mikakati kabambe gani tunaweza ifanya ndio tulisahau swala hili?
Wacha niseme na nianze na utangulizi, maana nimekuwa mwenyekiti wa vidhibiti mwendo kwa muda mrefu.
Naam.
Nilisharuguliwa na serikali mwaka wa 2008 after the formation ya Michuki Rules.
Naam.
Ni kusudi ya mchanganyikano ya wa mambo wa wenye kuuza hivi vidhibiti mwendo. Na nilipochaguliwa tulianza pale, na jambo la kwanza tuliona shida kubwa na lile limekuwa kero na sugu sana
Naam.
ni scattered departments. Kwa hivyo mwaka wa 2010 ndio tukafloat idea ya formation ya NTSA.
Naam.
Mimi mwenyewe na kundi la Road Safety Association ndio tulilobi mpaka kukafomiwa NTSA. Mawazo yetu yalikuwa nini? Ndio kufomiwe National Transport Road Safety Authority. Mawazo yetu ilikuwa ni scattered departments ama departments za serikali zile hazikuwa zinafanya kazi pamoja, sianze kufanya kazi pamoja, siungane pamoja, ndio kusudi sasa tuanze kudeliver mambo ya usalama barabarani.
Naam. Ziungane pamoja. Naam. Naam.
Na lile jambo NTSA, I think it was formed around 2012. Na tukafanya kazi vizuri sana sababu wakati waliingia, mimi ndiye mtu wa kwanza nilifloat idea kwa Kenya Bureau of Standard.
Naam.
Wakati ule wa zamani wa Michuki tulikuwa tunatumia kitu inaitwa British Standard.
Naam.
Sasa nikauliza serikali, tunataka a Kenyan Standard ndio kusudi tuanze kuleta mabadiliko na shida zetu kuzizuia barabarani.
Naam.
Tukaketi kwa miaka 2 na tukaleta kidhibiti mwendo ya kwanza ile inaitwa Kenyan Standard. Na Kenyan Standard ilikuwa na record speed na inakata gari. Na katika hali ile ya kuanza ile kazi tulifanya vyema sana.
Naam.
Ni kwa sababu nimekuwa nikisema katika mijadala yangu yote, numbers do not lie.
Naam.
Ile watu wamekufia barabarani, kama tunafanya vizuri namba zile zinaongea.
Naam.
Ningependa kusema mwaka ule tulifanya mzuri sana ni 2014. Wakati tulifanya vidhibiti mwendo 2014, 2015, 2016. Sababu namba zetu zilienda chini sana. Ninataka kusema hapa, na mimi sio custodian wa zile namba.
Naam.
Zile namba zinawekwa na NTSA na zinawekwa na polisi.
Naam.
Tulienda chini mpaka 1900.
Naam.
Hiyo ilikuwa ni marekebisho makubwa.
Kabisa.
Sababu pale Michuki alipoanza hii mjadala, watu walikuwa 204 na years beyond, watu walianza kufika 5,000 wale wamekufia barabarani, na sana sana walikuwa ni PSV vehicles.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kutoka formation ya hiyo standard ile ambayo tulikuja tukairudia 2018, sasa tuko na Kenyan standard ile inaitwa 2295.
Naam.
Imefanya vyema sana sababu kusudi yake wakati huu ni ikate gari. Jambo la pili, gari lionekane kule liko na dereva akiviolate Ile gari itume signal ya kusema nimeshomolewa, dereva anafanya speed.
Naam. Naam.
Kwa hivyo we have the best, tuna kidhibiti mwendo ambayo ni kizuri zaidi.
Naam.
Wakati mwingine nilisema ni kusudi ya vile tumefanya vyema, nchi tano za Afrika zimetufuata. Tulianza na Nigeria, South Africa, Rwanda, Uganda, and now it is being practiced in Ethiopia.
Naam.
Wacha nianze na kusema ninataka kushukuru mwelekeo ule bodi ya NTSA imeshukua.
Naam.
Na hasa hasa ni mshukuru mtukufu Rais.
Naam.
Sababu mwezi wa Disemba nilikuwa mahali hapa kiwanjani Jamhuri Park.
Naam.
Tukirobe na chairman yule mwenzangu anaitwa wa Road Safety.
Naam. Naam.
Na tulikuwa tunarombe bodi ya NTSA imelala na tunataka ifunjwe.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumshukuru mtukufu Rais kwa kutupea bodi mpya, na tulikuwa tunarombe mambo mawili. The buck stops with the hand when it comes to road safety.
Naam.
It is not about private organization like ourselves, either the Ministry of Transport, sababu wale ni policy. Lakini saa hii Kenya ajali vile zilikuwa zimeenda juu, the buck stops with the hand, that is the CEO of NTSA and the board.
Naam. Naam.
Lakini sasa tumepewa bodi mpya na hii bodi mpya imeanza kazi na mwelekeo mzuri sana. Kwa hivyo ningependa kushukuru chairman kwa ile compulsory leave imepewa CEO.
Naam.
Hatuongei juu ya mtu, tunaongea juu ya kiti.
Naam.
Hii kiti kama yako vile umepewa sasa, si yako ni kudeliver kwa wananchi, kuwapea habari.
Naam. Naam.
Huwezi kuja hapa ati uanze kuleta mambo ingine, ni udeliver.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio jambo ile iko.
Kwa kweli.
Already somebody has gone on compulsory leave. Tunashukuru sana board. Na waacha niseme hapa kinaganaga, and let it be in record. Barabara zetu za Kenya hazitakuwa vile tena.
Naam. Asante sana. Hiyo itakuwa ni mtazamo ama mwelekeo mzuri. Umesema lengo la kuchukua hiyo mwelekeo ni kuboresha tu ama kuzuia tu hali ama swala nzima la ajali barabarani. Lakini unahisi ni nini hasa kinafaa kufanywa wewe kama mtazamo wako ili kupunguza idadi ambayo huwa tunashuhudia kila mara ya ajali barabarani? Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, road safety is progressive.
Naam.
Sijui niite.
Think I'll hold on to this.
Did you know that?
Hey, babe.
Guys, we will have to resume.
Unfortunately, everyone knows.
Are you kidding me right now?
Sorry, I can explain.
Masomo ingekuwa mzuri, sasa ingekuwa natafuta kazi kwa ofisi.
Sema tu ulikuwa unafagia church.
Gani hiyo?
Apostle of Savior.
Ile iko town.
Ya Buru.
I showed him.
Please make sure Nick doesn't see.
For now.
Don't let him know that I know.
He means well for the company.
You don't need to chase your workers out.
That's none of your business.
At KBC Channel 1, we put people at the heart of events with our captivating weekly news features. Every day, we are breaking new grounds with informative, entertaining, and inspiring human interest stories. On Mondays, 9 p.m., we have The Cabinets. Tuesday, 9 p.m., we get inside the barracks for military tales. We delve in the world of cinemas and theater each Wednesday night. For the young and industrious, make a date with us every Thursday at 9 p.m. Fridays are dedicated for my culture. On Saturdays, we go back in time for history in perspective.
And on Sundays, we get to know the process of how things are done and made. KBC Channel 1 News features a whole lot of wonderful viewing experience.
Na mtazamaji, karibu tena kwa kuungana, karibu ama shukrani za dhati tena kwa kuungana nasi, na nasema samahani kwa mushkili hiyo wa kimitambo. Tulikuwa tunaliongelelea kuhusiana na suala nzima la ajali barabarani, ambapo tuko naye mwenyekiti wa chama cha uuzaji vidhibiti mwendo Edward Gitonga akitupatia tu taswira kamili ya jinsi taasisi hiyo inafanya ama chama hiyo ya uuzaji vidhibiti mwendo inafanya kazi kuhusiana na swala la ajali barabarani. Nilikuwa nataka nilete swala la vidhibiti mwendo, teknolojia ya kuanzisha vidhibiti mwendo. Je, unahisi imepunguza swala nzima la ajali barabarani?
Wacha nitangulie na kusema ya kwamba
Naam.
iko katika rekodi na sisi ndio sisi tunaweka ile rekodi.
Naam.
Wakati Michuki Rule ilikunja, rekodi ilishuka kutoka watu 5,000 mpaka 3,000. Kwa hivyo tuliweza kusevu watu 2,000.
Naam.
Na tukienda katika historia ya vile vidhibiti mwendo zimefanya, hasa wenye magari, sababu kama sasa tulikuwa na conversation na wao mwezi wa Disemba, ndio ulikuta hakukuwa na hata one fatality mwezi wa Disemba.
Naam.
Tulifanya kazi na akina Moa, wale wako na sako 360 na tukafanya vizuri sana. Hakukuwa na hata one fatality. It is in record.
Naam.
Kwa hivyo wakati vidhibiti mwendo vinafanya kazi vizuri, ni kumaanisha it translate to numbers go down.
Naam.
So in all the years, shida ile tumekuwa nayo ni miaka mitatu hii ya mwisho, 2022, 2023, 2021, 2020.
Naam.
Ni kwa nini tulikuwa na new standard? Na ile new standard ndio nilitangulia na nikasema mambo matatu ile inafaa kufanya.
Naam.
Gavana inafaa kukata, inafaa kutrack gari kule iko, na inafaa kutransmit record zote.
Naam.
Na ziko mara mbili, kuna onboard na offboard. Onboard ni kumaanisha gavana ndani yake unaweza kutoa rekodi ya vile gari imeenda masaa 72. Offboard you can even have data for even forever because tunaiweka kwa server.
Naam.
Na hiyo ndio imekuwa ikitumika. Kuna jambo ningetaka kusema saa hii, kwa sababu kuna mzozo imeletwa na ndio ilileta shida kubwa sana barabarani.
Naam. Naam.
Mtu amecircumvent ile mileage tumeenda ya safety, anataka kuleta vidhibiti mwendo zake. Wale wengine wamekuwa kwa biashara waondolewe. Ndio uliona the outcry.
Naam.
Hata saa hii kule inspection kuna magari saa hii haipiti. Tuko na shida kubwa sana. Kwa hivyo tunaita serikali turudi katika hali ya kuangalia magari kupitia servers za wenye vidhibiti mwendo. Na tukirudi kwa ile jambo, hii mambo ya transmission ya NTSA saa hii wako na servers, hawakuwa nazo.
Naam.
Ndio tulileta servers zetu na ndio zimefanya kazi kwa miaka 4. Lakini kwa wakati huu tunaomba serikali wa hasten ile jambo ili kusudi watu waanze kuangalia, inspectors waanze kuangalia governors na server zetu.
Naam.
Lile jambo lisizofanywa kwa haraka italeta mzozo mkubwa sana katika pande ya biashara.
Naam. Kabisa. Naam. Katika miaka ya awali ya Michuki ama zile mienendo alikuwa amezileta ama zile mikakati alikuwa amezilete, idadi ya ajali zilikuwa kidogo mno ukilinganisha na hapo awali. Je, unahisi shida haswa iko wapi?
Hapa shida iko the rule of law has been thrown through the window.
Naam.
Yeah?
Watu wametupilia mbali.
Wakati wa Michuki alifanya jambo moja la busara sana.
Naam. Naam.
Alisema gari ziweke vidhibiti mwendo na zikaweka.
Zote. Alisema ile gari haina kidhibiti mwendo isiende barabarani.
Naam.
Namba 2, akasema gari ibebe capacity. Kama ni gari ya watu 14 seater inabeba 14 seater. Kama ni gari ya 62 inabeba wale watu.
Naam.
Lakini ile wameenda wakilegeza. Nitasema jambo moja sababu nilifanya inspection ya ile gari.
Naam.
Gari ile ilianguka Fort Ternan. Basi ilikuwa na watu 72.
Naam.
Ilikuwa na excess ya watu 10. Waliweka crate za soda hapo katikati.
Naam.
Ile basi wakati ilianguka iliua watu 60.
Kabisa.
Number 1, ilikuwa overloaded. Number 2, hawakuwa na mishipi.
Naam. Na uzembe kazini. Naam.
Kuna watu wamezembea kazini. Na vile tunasema hakuna mtu atalala kwa kazi.
Naam.
Imefika kiwango sasa tunasema tutalinda wananchi wote kwa barabara zetu.
Kabisa.
Kwa hivyo wacha niseme hii kuzembea na hasa vita kati ya zile department nilikwambia.
Naam. Naam. Naam.
NTSA iliondolewa kutoka transport ikapelekwa huku kwa Mheshimiwa Kindiki.
Naam.
Ilikuwa ni vita kubwa internal security.
Naam.
Hawa watu wakaondolewa barabarani, Akobruce kaondolewa barabarani. Sasa inawezekanaje walevi wapeleke gari zetu? Si ni lazima ziue watu Kwa hivyo tunataka kila mtu, hakuna kuzembea kwa kazi tena.
Kabisa.
Kila mtu ni lazima awajibike kwa kazi ile amepewa na serikali.
Sadakta. Kauli mbiu ni kila mtu awajibike. Nataka nikuregeshe hapo nyuma ambapo kulikuwa na usajili wa madereva wa magari za umma. Je, hili zoezi unafikiri iliachiwe kwa maafisa wa trafiki ama wale bodi ambayo inahusiana na swala nzima la barabara?
Nimepeana recommendation yangu kama mwenyekiti. Sababu hii mambo inakujaga, tunaandika barua, that is correspondence, na nimeandika kwa serikali. Nimesema saa hii leseni kupewa kule kunasemekana NTSA ni 2000. Uwe umesoma ama hujasoma.
Naam. Naam.
Na hii shida ndio imetuletea hii janga na hii mashida unaona yote barabarani.
Naam.
Hakuna kufuata sheria ya vile mambo inafanywa. Kama ni mtoto asomeshwe vizuri kule shule. Ukirudisha kule polisi bado ni shida. Recommendation yangu, dereva wote wa PSV wapitie NYS. Kwangu hiyo ndio mjadala ile nimeweka kwa serikali, ndio kusudi hii mambo ya compromise.
Naam.
Watu wanapewa pesa, wanatuletea watoto hata hawajahitimu, wanaenda kuua watu barabarani.
Naam.
Na ajabu ingine walikuwa wameondoa PSV badge.
Naam.
That was the greatest mileage for us as a nation. Kwa nini? Wakati Michuki alileta the PSV badge, mikora yote katika hali ya udereva walitokomea pale. Sababu huwezi kuteka kwenda kuchukuliwa fingerprints na unajua wewe ni jamaa sugu.
Naam.
So turudishiwe badge ile kila mtu, na hasa hasa nimerecommend hiyo hata kwa bodaboda. Hii shida zote unaona bodaboda.
Naam.
Wafanywe badge ya kupeleka hiyo nduthi. Ni kusudi wale ambayo si watu wazuri waondolewe mara moja.
Naam. Naam, ni kauli mbiu na ni swala ambalo pia tunapaswa kuizingatia sana kwa sababu tunafaa kuwa uangalifu sana tukiwa barabarani. Ongezeko la ajali barabarani ni masuala ambayo kwa kweli inakera sana, na baadhi ya vitu ambayo inasababisha ni kusababishwa ni uzembe kazini na madereva kutoheshimu sheria za barabarani kama ulivyosema hapo awali, na pia mabarabara mabovu kama ulivyotanguliza hapo awali. Lakini unahisi ni nini hasa ama mikakati gani madhubuti tunaweza ifanya kuwarai wale madereva ama kuwahamasisha wale madereva kuhusiana na zile vipengee ama mipangilio tofauti ambayo wanafaa kuyachukua wakiwa barabarani?
Tuanzie na pale shida iko.
Naam.
Saa hii shida ile iko ni vile nimesema, kuzembea kwa kazi.
Naam.
Kuzembea kwa kazi inakujaje? Unakuta gari zote zinafaa kuingia inspection, hasa gari za matatu, mabasi na malori.
Naam.
Ni kwa sababu gari iwe nzuri inaangaliwa vitu 45. Na zile vitu 45 kama zimeangaliwa, hakuwezi kukua na shida tena.
Naam.
Sasa gari haziendi inspection. Ha? Barua zinapeanwa gari ikiwa nyumbani. Ile point 45 gari inafaa kuangaliwa, for example steering, working of the steering, brake failure, Whether the diffs are good, the lighting is good, and all these, the suspension, whatever. Hii mambo yote ikiangaliwa, hautasikia hiyo mambo ati gari ilifail brake ikaua wanafunzi 14 mara moja. Hiyo itakuwa ni a thing of the past. Kwa hivyo ninataka kusema kuna jambo iliondolewa na regime ile imekuwa kwa miaka 3. Inaitwa sticker ya inspection. Pale kwa kioo ya gari, ile sticker ikiwa pale, askari akitokea barabarani atajua ni gari gani imeangaliwa.
Naam.
Saa hii anatakiwa ati atumie smartphone.
Naam.
Hakuna network. Magari hii ingine hata haijawahi kwenda inspection na imeua watu wetu.
Naam.
Kama Embu, gari ile ilikuwa imebeba wase ikawaua wote. Haijakuwa ikienda inspection for 3 years. Ile gari ingine ilianguka Naivasha. Ile ilikuwa imebeba wasichana wa Mukumu.
Naam.
Pia haikuwa imeenda inspection, iliingia kama van. Haikuenda ati sasa ipewe barua ya kusema inabeba barabarani.
Naam.
Kwa hivyo tunataka ile sticker irudishwe. Manual sticker. Wacha hii mambo ya kusema online.
Naam.
Online na saa hii mimi ni chairman wa Speed Governor na sina license for 4 months.
Naam. Kisa na maana.
E-Citizen haifungui. Nimekuwa barabarani without a driving license. And I have been a driver for 26 years. Unajaribu, nimepeana hata vijana wangu wanisaidie.
Unahisi shida ni gani ama changamoto ni gani?
Si ile kitu haifunguki.
Naam.
Haifunguki, and it is to the interest of some people to pocket that money. Kwa hivyo they open up the e-Citizen at their will. Na niko na customer mwingine.
Naam.
Amekuwa dereva for that years. Na pia yeye aliambiwa hajakuwa kwa system ya kuendesha magari. Kwa hivyo tunataka system zianze kufanya kazi na zifanye vyema.
Naam. Ni swala ambalo kwa kweli tutakuwa tunalizingatia sana. Mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini nataka tu nikupatie tu nafasi ya mwisho. Tumepata kuyasikia zile changamoto, zile vitu ambazo zinafanya ajali barabarani kuonekana kila mara, kama ulivyosema, kuzembea kazini. Kauli mbiu ya mwisho, je, unahisi ama wasia wako ni nini? Nini tunafaa kufanya ndio swala hili tulitupe kwenye kaburi la sahau? Maoni yako ya mwisho.
Maoni yangu ya mwisho ni kwamba multi-agency approach.
Naam.
Mtu yote yeyote anahusika. Kufomiwe kamiti. Kama ni KENHA tuwe na mtu. Kama ni NTSA tuwe na mtu. Kama ni vidhibiti mwendo tuwe na mtu. Ndio hii mambo yote tuiangalie wholesomely. Na tukiangalia tutaleta hili jambo chini. Na wacha niseme hii mambo ya kubadilisha pesa at the expense of our people on the road must come to an end.
Naam.
Must come to an end. I am calling it the financial gluttony.
Naam.
Watu wamechukua pesa na vikapu at the expense of our people on the road.
Naam.
All the stakeholders to work together. We will deliver safety we have delivered in the past. And even now, I want to promise all Kenyans that it is not business as usual. Mambo ni lazima ibadilike.
Kabisa. Mtazamaji, kama ulivyosikia kuwa kauli mbiu ni mambo lazima ibadilike, ndiyo tuwe tunamakinika tukiwa barabarani. Huyo alikuwa ni Edward Gitonga Kieru ambaye ni mwenyekiti wa chama cha uuzaji vidhibiti mwendo kasi, akitupatia tu taswira kamili kuhusiana na hiyo ajali barabarani. Kwa kweli ajali za barabara zimeonekana kuwa janga la muda mrefu nchini Kenya, ambapo kwa wastani Kenya huwa inasajili vifo 3,000 vya ajali kila mwaka. Ni jambo la kusikitisha, lakini kwa kweli ni masuala ambayo Bwana Edward Gitonga ametulidadafulia kwa kina. Mtazamaji, hapo ndio tunatamatisha kipindi cha Tamrini Alhamisi ya leo. Nasema shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hii. Shukrani za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khaleed Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli, na kuacha na mwenzangu Ben Troy Njua kuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya King'eng'e. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.